Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tatu zinazoonyesha kwamba utaishi maisha ya furaha. Ndoto tatu zinazoonyesha kwamba utapata furaha. Unaposoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16 kinaonyesha kwamba Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono na pale usingizi unapowapata watu wakiwa wamelala kitandani. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto tatu, basi jua Mungu ameandaa furaha kubwa. Kwanza, unaota unakunywa kahawa. Kahawa ni ishara ya kupata nguvu mpya, ishara ya furaha na tabasamu, lakini pia ishara ya kufanikiwa na kuwa active kwenye kile kitu unachokifanya. Ndio maana watu wanapokuwa wameishiwa nguvu unajikuta kwamba wanakunywa kahawa. Lakini pia kahawa inatokana na zao la kahawa ambalo kwenye ulimwengu wa roho inakuwa ni tunda ambalo linakuwa lina faida kubwa. Kwa hiyo kuota unakunywa kahawa ni ishara ya kupata nguvu. Lakini unapoota unakunywa kahawa chungu ni ishara ya maumivu kwenye kutafuta mafanikio. Lakini pia unapoota kahawa ni ya moto, ina maana ni ishara ya kukosa amani. Lakini kama ni ya baridi ni ishara ya utulivu na amani kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, ndoto unapiga ngoma. Kupiga ngoma ndotoni ni ishara ya sherehe, kushangilia, furaha, amani. Lakini unapoota mtu usiyemjua na wamevaa nguo za kiganga wanapiga ngoma, ina maana ni ishara ya uchawi, ushirikina, giza linalolenga kuharibu maisha ya watu. Lakini unapoota unapiga ngoma na ngoma inawasumbua watu, ina maana ni ishara ya usumbufu, kukosa amani, lakini pia na matatizo yasiyokwisha. Tatu, ndoto umeona familia ya kitajiri. Kuona familia ya kitajiri ni ishara kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakutanisha na watu sahihi, lakini pia Mungu atakutanisha na watu muhimu kwenye maisha yako. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa, chukua hatua, amini kwamba Mungu anataka kukubariki na anataka uwe na furaha, uwe na amani kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, usiache kutuma maombi 12 kwa njia ya WhatsApp au ya kawaida ili tuyaombee na Mungu akujibu kirahisi. Lakini pia usisahau tuna vitabu sasa vya imani, kuna vitabu vya mahusiano, lakini pia na vitabu vya mafanikio. Ni jumla ya vitabu 12, vyote tunakuuzia shilingi 5,000. Kwa kokote kule uliko tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Upo dunia gani? Upo Tanzania, upo nje ya nchi, upo Amerika, uko China, uko Japani, kokote kule vitakufikia. Watu wengi wamebadili maisha yao, watu wengi wamefanikiwa kirahisi baada ya kusoma vitabu vyetu, lakini pia na kupata ushauri. Unahitaji ushauri? Basi usiache kututafuta kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde, akupe kibali na kufanikishe kirahisi in Jesus mighty name. Amen. Shalom.